Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, na tunataka rehma na amani zimwendee kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini vile vile rehma na amani ziwaendee ahlul baiti alayhimu salatu wassalam. Ndugu zangu katika iman, sisi katika Uislamu tuna mengi tuliyofundishwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kupitia kwenye ulimi wa mbola wa walimwengu wote ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile tukapata mafunzo hayo kutoka kwa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam ambao ni maasumina, lakini vile vile tukaendelea kupata mafunzo kutoka kwa maulama wale waliorithi elimu ya waja waliokuwa wema ambao ni Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, ambao ni maulama. Kama tunavyofahamu kwamba maulama wamepewa nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuneemeka na kufaidika kwa yale mazuri ambayo tumefundishwa na au ambayo yameletwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tunataka tuangalie moja katika vitu ambavyo sisi kama Waislamu tunaweza tukajivunia kwavyo, nayo ni namna ya kuondoa pazia inayozuia dua zetu kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna baadhi ya mambo tunayoyafanya inakuwa ni sababu ya yale maombi yetu kutokubaliwa au yale maombi yetu kutomfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika mambo ambayo imekuwa ni tatizo kwetu, yawezekana mtu unaweza ukajikuta ulikuwa na maisha mazuri, ghafla tu unaona maisha yanabadilika, yanakuwa ni maisha yasiyoeleweka, yanakuwa ni maisha yenye changamoto za hapa na pale. Lakini na kinyume chake, yawezekana wewe toka umekuwepo unajihisi kama hujawahi kuwa ni mtu mwenye maisha mazuri kwenye dunia yako. Kumbe yawezekana kuna baadhi ya vitu unavifanya inakuwa ni sababu ya wewe kuwa ni mtu ambaye haujihisi kuwa ni mtu mwenye furaha, haujihisi kama ni mtu mwenye kubarikiwa katika dunia yako, unajihisi kwamba wewe ni mtu mwenye mikosi kwenye dunia yako. Kumbe hapana, ni kwa sababu ya yale baadhi ya mambo unayoyafanya yanapelekea wewe uwe ni mtu unayejihisi hivyo, yanapelekea kwamba maisha yako ni maisha yenye changamoto. Wengine unaona ni watu wenye maisha mazuri, wewe unaona kwamba ni mtu mwenye bahati mbaya kwenye dunia yako. Sasa tunataka tuangalie moja katika vitu ambavyo tumeongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu. Anatuambia nini? Anachotuambia kwamba namna gani wewe unaweza ukafanya maisha yako yakawa ni maisha yenye kueleweka, yakawa ni maisha yenye furaha siku zote, yani katika dunia yako, lakini na kesho siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada aidh billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadnahum bima kanu yaksibun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuongoza katika kitabu chake kitukufu, anasema hakika wale ambao wanajihisi kwamba wana matatizo, wanaojihisi kwamba kwenye maisha haya ya kidunia wamekuwa ni watu wenye bahati mbaya, yaani kila siku yeye kukicha anajiona kwamba ni mtu anayerudi nyuma, haendi mbele. Anasema hapana, pale kuna tatizo, anabidi hilo tatizo kwanza aliondoe, ndio sasa ataanza kujihisi kwamba ni mtu mwenye furaha. Kama utakuwa kwamba mambo yako hayaendi, basi ndio utaanza kuona mambo yako yanaenda. Akaleta akasema kwamba bana, ili sasa uweze kuyaishi hayo maisha, kuna baadhi ya vitu inabidi uvifanye. Akasema kwamba Walau anna ahla alqura amanu, akajaribu kutuletea aya, maana yawezekana ukawa unajihisi wewe kama wewe, lakini kuna saa nyingine tunajihisi sisi jamii kama jamii kwamba bana, mbona maisha yetu sisi hayaendi? Mbona sisi kila siku ni watu wenye bahati mbaya, ndio sisi tumekuwa ni watu ambao hatuna maisha, hatuna mafanikio. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau anna ahla alqura amanu, kwamba leti kama watu wangeamini, wangemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyowaongoza kwayo, wattaqau, lakini sio tu kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyoyaamrisha, kwa yale aliyoyafundisha, wattaqau, baada ya kuamini wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, basi hawa watu ambao kila siku wanajihisi ni watu wenye bahati mbaya kwenye maisha yao ya kidunia, anasema kama leti wangeamini na kwa wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi, basi tungewafungulia mibaraka, tungewafungulia milango ya kheri, tungewafungulia zile neema wanazozihisi wao wenyewe kwamba bana, nikiwa kwenye dunia yangu nabidi niwe na kitu fulani, niwe na hiki, niwe na kile, basi ndio naweza nikajihisi mtu mwenye furaha kwenye dunia yangu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama watu wataamini na wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atawafungulia milango ya baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu faakadnahum bima kanu yaksibun, lakini watu badala ya kuamini na wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala wamekuwa ni wenye kukadhibisha, yani wanakataa yale mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamekuja kufundishwa na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale waliobaki kwa ajili ya kuendelea kufundisha Uislamu ambao ni Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Watu tumeyakataa yale, alafu tunalazimisha, tunataka tuwe na maisha mazuri katika hii dunia yetu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema moja katika vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto ambavyo vinapelekea kwamba maisha kwenye jamii yanakuwa ni magumu, yanakuwa ni maisha si maisha yenye furaha, si maisha yenye kupendeza kwa watu. Anasema moja katika vitu vizito vinavyopelekea hivyo ni madhambi. Yani unakuta kwamba sisi, yani mtu usipomwasi Mwenyezi Mungu kwenye siku yako unajihisi kama vile siku hiyo haiko sawa sawa, ambapo ni kinyume chake kwamba muumini yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akawa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, inabidi kwamba siku yake aimalize akiwa ni siku ya furaha, yani maana sio siku ambayo amemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unakuta kwamba sisi maisha yetu tulionayo kwamba mwanadamu wa sasa hivi, yani akimaliza siku bila kumwasi Mwenyezi Mungu anajihisi kwamba imekuwa ni siku mbaya kwake. Kwa hiyo sisi tunabidi turudi sasa, tutoke huko tuingie kwenye maisha mazuri, maisha yenye furaha. Na maisha yenye furaha ni maisha ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili tuweze kujikokota kurudi kwenye mstari, kurudi kwenye maisha tunayoyahitaji sisi, yani maisha mazuri anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunayoyaridhia sisi. Najua kuna saa nyingine mtu unaweza ukawa unalizia kitu lakini Mwenyezi Mungu hakitaki, yani kina madhara kwako. Kwa hiyo ili tuweze kuwa ni wenye maisha mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi kama wanadamu Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani, yani tuwe ni tuweze kuutawala huu ulimwengu, yani tuwe ni wenye maisha mazuri. Hatujaletwa kuja kuwa ni wenye maisha mabaya, hapana. Sisi tumeletwa tuwe ni wenye maisha mazuri, lakini sasa ili uweze kuyapata yale maisha mazuri unabidi upite zile njia ambazo Mwenyezi Mungu ameziainisha ili uweze kuyafikia yale maisha. Sasa sisi kwa sababu tayari tumeshakosea njia, tumepita njia ambazo sio sahihi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuongoza, anasema bana, ili sasa tuweze kurudi kule tunakopataka sisi, ili tuweze kulipata lile lengo la kuwepo sisi katika hii dunia. Maana haya maisha sio yule ana maisha mazuri wewe una maisha mabaya kwamba ndivyo ulivyopangiwa. Hapana. Maana kwamba kuna njia ambazo umezipita sio sahihi. Unabidi sasa urudi kwenye upite katika zile njia anazozirizia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kufanikiwa na kuwa ni mtu mwenye maisha ya furaha. Sasa kwa kuwa sisi tunafanya mengi ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba tunamwamini lakini bado tunamuasi, tunafanya madhambi. Sasa tunafundishwa kwamba nini tukifanye.
Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, man akthara al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhaikin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba yeyote katika sisi wanadamu man akthara al-istighfar, atakayezidisha kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin makhraja, kwanza Mwenyezi Mungu atakujalia kila unapokuwa umekumbana na zito, kila unapokuwa umekumbana na janga, basi Mwenyezi Mungu kwa ile istighfari unayoifanya Mwenyezi Mungu atakujalia njia ya kutokea, yani kuondokana na lile balaa uliloliingia. Wa min kulli dhaikin makhraja, lakini vile vile unapokuwa sasa imefikia hatua kwamba mimi sasa hapa nilipo sina njia nyingine ya kutokea, nitafanya nini? Yani umefikia hatua unasema kwamba sasa sina cha kufanya tena, yani umebanwa kiasi kwamba wewe hauna uwezekano wa kuchomoka. Yani sawa sawa mtu amekudumbukiza kwenye shimo, shimo refu ambalo hamna tena njia ya kuweza kutoka. Maana huko labda pengine tuchukulie kwamba huko kwenye Sahara, yani upo sehemu ambayo hamna mtu, hamna nini, mtu wa watu wamekuleta, wamekuja wamekudumbukiza, au la ulikuwa unatembea zako lakini ukajikuta kwamba kuna sehemu kuna shimo, umedumbukia kwenye lile shimo, hauna njia ya kuweza kutoka. Kinachobakia kwamba labda ni kusubiri tu kwamba malakul mauti aje. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu ya kukisirisha istighfar, kwa sababu nakuwa ni mwenye kumuomba istighfar Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mazingira kama hayo yanapokuwa imekutokea kwamba hamna tena njia nyingine, kwamba Mwenyezi Mungu anasema ana yajalahu makhraja, kwamba Mwenyezi Mungu atakuletea, atakuonyesha njia ya kuweza kutoka. Ndio pale mtu unajikuta kwamba yani tayari uko sehemu ambayo yani hamna tena njia ya kuweza kuchomokea. Mfano wake yani kwamba labda mtu umejikuta uko wapi? Uko mbugani, ulikuwa unatembea zako uko zako safarini, alafu mara tu unajikuta kuna sehemu lilichimbwa shimo, alafu alikufukiwa na lile shimo ni refu na ile njia hawapitagi watu, wewe umepita tu kibahati mbaya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa istighfari uliyokuwa ukifanya au kwa istighfari unazozifanya, Mwenyezi Mungu anakuletea njia ya kuweza kukuokoa kwenye lile balaa. Yani huo ni mfano tu wa shimo, lakini ni jambo lolote, janga lolote au sehemu yoyote ambayo unaweza ukajikuta mtu kwamba unakumbana na jambo ambalo tena hamna njia ya kuweza ya kuchomoka pale, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaahidi kwamba ukiwa ni mtu mwenye kukithirisha istighfar, kumwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuletea nini? Atakuonyesha njia ya kuweza kuliepuka au njia ya kuweza kutoka kwenye lile balaa, njia ya kuweza kutoka kwenye hilo janga ulilotumbukia. Ndio pale unajikuta kwamba njia huwa wapiti, lakini siku hiyo watu wanapita kwenye ile njia, wanakuja kuchungulia kwenye shimo, wanakuta kuna mtu, mara mtu wanatupa kamba, wanakuja kukuokoa kutoka kwenye ile. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya zile istighfari, ule msamaha unaokuwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, inakuwa ni sababu ya kuweza kukuokoa kwenye mabalaa kama hayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha jambo la tatu kwa yule mtu anayekisirisha istighfari, kwa yule mtu anayemuomba msamaha Mwenyezi Mungu mara kwa mara, anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, kwamba vile vile mtu huyo Mwenyezi Mungu atamruzuku, atamfungulia milango ya riziki katika hali ambayo wala halikuwa atarajii. Hapa sasa ndio anajikuta kwamba sisi katika maisha, mtu anapokuwa maisha yake yamekuwa ni magumu, badala kwamba sasa atoke huko aliko aje ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anachukulia maisha kwamba sasa bora, kumbe naona hata Mungu hana, yani hana lolote kwenye hana nafasi kwenye maisha yangu. Inakuwa sasa ni sababu ya yeye kuzidi kujiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ndivyo unavyozidi kujipoteza na ndivyo unavyozidi kuyafanya maisha yako kuwa ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu moja katika vitu ambavyo vinaweza ikawa ni sababu ya wewe kukutoa kwenye maisha magumu ulionayo ni kujikurubisha tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuja kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mengi uliyomkosea, kwa sababu sisi kama ni wanadamu, ina maana kwamba huwezi ukasema mimi sijamkosea Mwenyezi Mungu. Hapana. Sisi kwamba yani katika maisha tulionayo kuna saa nyingine unamkosea Mwenyezi Mungu wewe, yani bila kujua. Yawezekana labda pengine umemsengenya mtu, ulikuwa hujakusudia kumsengenya mtu. Ile ni dhambi ile. Kwa hiyo unabidi ulete istighfar ili Mwenyezi Mungu aweze kufanyaje? Kukusamehe. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema unapokuwa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala istighfar, lakini istighfari anayoikusudia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile istighfari ambayo inakuwa na yakini, yani kwamba mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwenye madhambi kadhaa na jambo fulani kwa namkosea Allah, namkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo fulani, basi ukaomba istighfari ya kweli, basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakuruzuku katika njia ambazo we mwenyewe ulikuwa hautarajii. Bado tunaangalia nafasi ya istighfar, kwamba muumini anapokuwa sasa ametambua makosa yake akaamua kumrejelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ameahidi mambo mengi sana kwa mja huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake mazuri, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun fanuhyiyannahu hayatan tayyiban walnajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, kwamba yeyote atakayefanya mazuri. Tuchukulie wewe ulikuwa ni mtu ambaye umeshajikatia tamaa, umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka basi, lakini maadharika, pamoja na yote hayo ukaamua kumrejelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje? Yeyote katika waumini atakayefanya mambo mazuri, min dhakarin au untha, awe ni mwanaume au ni mwanamke, wa huwa mu'minun, lakini akafanya yale mazuri aliyakuwa ni muumini, tayari anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi mtu huyo tutamleta katika maisha aliyokuwa mazuri, tutamfanya awe ni mtu mwenye maisha mazuri katika dunia yake, sio tu katika dunia yake, na kesho siku ya Kiyama. Wanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutakuja kuwalipa malipo yaliyokuwa mazuri zaidi kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni rahimu, ni mwenye huruma kwetu sisi waja wake, basi unapokuwa umemwasi, umefanya madhambi mengi ambayo madhambi hayo yakapelekea ikafikia hatua kwamba kila unapoomba dua yako haikubaliwi tena, kila unapoomba maisha mazuri wewe haimna kinachowezekana. Mwenyezi Mungu akaahidi kwamba mtu unapokuwa sasa umeamua kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema basi atakupa maisha mazuri katika dunia yako, lakini na maisha mazuri kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, anasemaje? Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyiba fi jannatin adn, kwamba Mwenyezi Mungu amewaahidi au ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waumini wa kiume na waumini wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakina tayyiba. Mwenyezi Mungu ametuahidi yoyote katika waja wake atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewaahidi kuwapatia jannati, mabustani ambayo yatakuwa yanapita Min tahti al-anharu, pembezoni mwake yanapita nini? Mito. Khalidina fiha, wataishi kwenye mito hiyo au kwenye bustani hizo. Fiha masakinun tayyiba, na watakuwa ni wenye maisha mazuri kwenye hayo mabustani. Na kama tunavyofahamu ndugu zangu katika imani kwamba mabustani sio tu kwamba mpaka siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anapoamua kumneemesha mja, basi mabustani mazuri, maisha mazuri anaanza nayo hapa hapa duniani. Ndio unaweza kukuta mja amefungukiwa kwamba amejenga nyumba yake nzuri, ameweka mabustani mazuri, kuna matunda, kuna nini. Ndio hiyo sasa, wewe kama ukishakuwa ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu akakubali istighfari yako, Mwenyezi Mungu ameahidi kukubadilishia maisha, atakupa maisha mazuri katika dunia yako, lakini masakinun tayyiba, na atakupa nini? Makazi yaliyokuwa mazuri. Maana wewe katika dunia yako utaenjoy. Kama utakuwa hauna mji, yani hauna nyumba, Mwenyezi Mungu atakujalia kupitia istighfari yako, atakuruzuku na utakuwa na uwezo wa kujenga nyumba na utaishi kwenye nyumba hiyo, na itakuwa ni nyumba yenye kheri na baraka. Maana yawezekana ukajenga nyumba kwa sababu umeijenga kwa mali ambayo sio za halali, si ni nyumba tuseme ni mali za haramu, ukakuta kwamba ni nyumba ambayo sio kheri kwako. Unaishi kwenye nyumba lakini hata siku moja hujawahi kuwa ni umelala usingizi mnono tunaoita usingizi wenye kheri na baraka. Kwa nini? Kwa sababu ile nyumba imejengwa kwa mali za haramu. Lakini unapokuwa umeomba Mwenyezi Mungu istighfar akakubalia, na basi Mwenyezi Mungu ameahidi wa masakina tayyiba, ameahidi kukupatia makazi yaliyokuwa mazuri katika dunia yako na kesho siku ya Kiyama. Wa ila huna naktafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.